Ndio, mimi ni shabiki wa Simba. Kiukweli katika huu msimu haukuwa msimu mzuri sana kwetu, lakini ningeweza kuzungumza vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi uweze kujitathmini. Kuna kitu kinaitwa transformation. Mabadiliko, mchakato mzima unaanzia juu kwenye upande wa viongozi. Tukiangalia viongozi wetu, kuna sehemu wamelegalega sana namna the way Naam, Sehemu ambayo katika kuiendesha timu, moja katika usajili, lakini pili namna gani wanakaa na wachezaji wao ili kuweza kuwahamasisha kuweza kudeliver wapi?
Sehemu gani? Sehemu gani?
Uwanjani. Kwa sababu unakuta mfano naongelea timu ambayo tumeenda kucheza na Mashujaa Kigoma, ameenda msemaji tu Ahmed Ally peke yake, hata kiongozi mmoja wa Simba hajaenda. Sasa ukiangalia hapa, nani atawajenga kisaikolojia wale wachezaji? Mwalimu peke yake Mgunda hawezi. Unaona, kumbe benchi la ufundi inabidi liwe supported, wachezaji wanatakiwa wawe supported na nani? Na viongozi. Sasa unakuta timu inasafiri na msemaji tu Ahmed Ally. Ukifika kule huwezi kudeliver. Unaona? Kitu hiki ni kitu cha kwanza, viongozi wanatakiwa wabadilike hapa. Lakini kitu cha pili, tumemaliza msimu, tunaenda msimu ujao. Kuna kitu kinaitwa usajili. Scouting is very important. Yaani huwezi kwenda tu kuokota. Naomba wafanye tathmini. Na mimi nataka niwashauri viongozi wa Simba. Sawa?
Hebu washauri.
Yeah. Msimu huu viongozi wasiende tu kuokota wakabaisha timu nzima, sijui wasajili wachezaji 11, 12. Wajaribu kuangalia maeneo gani ambayo yanapwaya. Kwa mfano, striker sisi hatuna. Striker, yes.
Hamna striker nyinyi?
Striker hamna.
Kina Fred, kina Jobe.
Of course Fred anajaribu, anaanza kuadapt hapa mwishoni, lakini ukisema huyu ndio striker anasimama kuleta matokeo, Simba hatuna. Lakini kitu cha pili, holding midfielder. Pale kati hamna. Unaona? Wale wote waliosajiliwa, unaona? Wale ni attacking midfielder. Kwa hiyo tukimpata striker mmoja ambaye ni striker force, tukimpata pia holding midfielder mmoja, tukimpata pia beki sasa hivi wanachomesha sana. Unaona? Lakini ukiachana na hilo, tukianza kuangalia upande wa timu namna inacheza. Kwa mfano Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri sana na senior player, amecheza ligi tofauti tofauti hadi Ufaransa huku, lakini ukiangalia umri wake,
Lakini wenzako wanaonekana wanashangilia, yani wamependa wachezaji walichokionyesha uwanjani. Basi linaondoka lile na wachezaji, lakini wanasimba wanaonekana wameridhika.
Kusema ukweli wana Simba tujaridhika. Hizo kelele sijajua zina tafsiri gani, lakini mimi sitafsiri kama zimeridhika. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa mfano kocha aliyetoka Benchika, sawa, anapenda sana kuwatumia kikosi kile kile, afu ni senior players. Kwa mfano Ntibazonkiza, ukiangalia footwork yake ya Ntibazonkiza ni kubwa uwanjani, lakini kutokana na umri wake hawezi kudeliver zaidi ya pale. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao vijana wenye footwork kubwa ili waweze kudeliver zaidi na waweze kuaminiwa ili tuweze kupata matokeo. Kwenye upande naweza nikazungumzia hivyo hapa, ndugu mwandishi.
Sawa, lakini mtani wako mwananchi Yanga, yani amepepea vizuri. Misimu mitatu mfululizo anatoa ubingwa, na leo hii Stephane Aziz Ki kafunga hat-trick huko, kaondoka na mpira na ndiye mfungaji bora wa msimu.
Kusema kweli kwa upande wa mtani ni msimu amefanya vizuri, kwanza nimpongeze na kili amefanya vizuri, lakini pia Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ukiangalia anajituma uwanjani, kwa ni mchezaji ambaye footwork yake nzuri, anapiga mashuti. Kwa hiyo nafikiri kwa nafasi ya mfungaji bora anastahili kwa 100%. Pia nilijaribu kupita pita sehemu nimeona ameingia kwenye kikosi bora cha CAF msimu huu. Unaona, kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata CAF wanafanyaje? Wanamtambua. Ukiachana tu na hivyo, kuna timu tofauti na Tanzania nje zinafanyaje? Zinamhitaji. Na Yanga wanafanya mikakati kumbakisha ili waweze kufanya nini? Kuweza kufika zaidi ya pale, kwa sababu wameona ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa na anaweza kukideliver uwanjani. Kwa hiyo mimi nampongeza kuwa mfungaji bora, namwombea afya njema aweze kuendelea kufanya hivyo hivyo. Ila kusema kweli, kwa upande wa Yanga sisi kama Simba, mimi sioni kama kuna chochote cha kujifunza, kwa sababu
Hamna cha kujifunza kwa Yanga.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Kitu ambacho anakifanya Yanga sisi tumekifanya miaka mingi sana, misimu mitano mfululizo. Unaona, tunajaribu kubadilisha wachezaji, wanakuja wanarudi, lakini tukienda uwanjani klabu bingwa Tumefanya vizuri, ila changamoto kubwa tu kwa upande wa Simba. Kila tukienda kucheza klabu bingwa tunaishia nini? Robo finali. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatakiwa watafakari kikwazo kipi? Kwa nini kila msimu tukienda klabu bingwa tunaishia robo finali? Je, quality ya player ndio iko pale? Unaona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kuna shida kwenye quality of players. Tukitoka hapa tukienda kucheza na timu ambazo zimeendelea, kwa mfano Al Ahly na wengine, unakuta mchezaji mmoja ukimgusa, unaona, bilioni 12. Sasa sisi of course hatujawekeza sana kwenye upande wa kiuchumi, hatuwezi kununua wachezaji wakubwa, lakini kwa na shauri tuangalie wachezaji standard ambao ni classic, tuwasajili wasiwe wengi, hata sita tu ama watano. Tuangalie sehemu ya striker force, tuangalie sehemu ya midfielder, tuangalie sehemu na nini ya mabeki, ili tuweze kufanya vizuri kwa msimu ujao. Na mimi naamini kwa msimu ujao hatutoishia tu hapa, tutachukua kikombe, tutafanya vizuri, tutaenda klabu bingwa na tutafika nusu fainali. Mimi naamini hivyo, endapo tu viongozi wakifanya vizuri katika usajili na wachezaji wakiandaliwa vizuri psychologically na wakiangalia wachezaji ambao wanaweza kudeliver the best kwenye uwanja.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Unalipi ndugu yangu?
Kwa jinsi tulivyopambana, najua kwa asiyokubali kushindwa sio mshindani. Sisi tumepambana misimu, unajua haya mpira jinsi ulivyo, kuna kupata na kukosa. Sisi tulikuwa tunafurahi miaka minne tumefurahi, matusi tunaita baka utopolo. Umeelewa? Sasa nao wenzetu wamekaa toka Nyerere anaongoza nchi. Wamekaa jamani, mbona tunalia tunatukana, wamekaa nalia. Mpaka mwaka wamejipanga na mwaka huu wamefika hatua robo finali, wamechukua makombe haya matatu. Unaona? Kwa hiyo na sisi sasa sio ama sasa kupelekea kila kitu mchezaji mbovu, uongozi mbovu. Ni sasa kwa sasa hivi kushikana mkono washabiki na uongozi, waangalie umekoa wapi. Umeelewa? Waangalie shida ni nini, mbona Mo amekaa pembeni? Umeelewa? Mo anaipenda sana Simba kuliko mashabiki wote. Mimi amekaa pembeni kwa sababu yeye mwenyewe unakuta muda mwingine anaongea kwa sababu kuna watu wamfanyaje wanamfilisha.
Aliyekuambia Mo amekaa pembeni ni nani?
Sasa mimi hii sisi kama sisi mashabiki tunauliza hivi. Hivi wewe kimfano umekaa kwa ajili ya Simba, unamfilishaje mtu kama yule pale? Sasa hivi kakaa pembeni, anatoa kweli mchango wake, lakini sio kama Mo tunamjua sisi. Mo tunamjua sisi nakuja National Yard. Mo anatoa kila mchezaji pesa, kila mchezaji ananunua goli na kila kocha anapewa pesa ambayo ya kufanyaje? Kila mtu anaingia uwanjani anajua hata nikivunjika mguu, lakini leo nimefanyaje? Nina hela ambayo nimeahidiwa. National Yard anakaa amekaa mara mbili hapa.
Unataka wachezaji wakiwa wanakwenda kwenye mechi waahidiwe pesa.
Waahidiwe kwa sababu wale wachezaji wetu tunawajua sisi wachezaji wetu wa kibongo. Na hata nisikilize dada, wewe sasa mume wako akwambia wewe nakuletea zawadi ni tofauti na siku zile za kawaida.
Sasa wanalipwa
Akikuletea zawadi akikudanganya hata zawadi kidogo, lazima kidogo jioni utampikia chakula vizuri. Kwa sisi wachezaji wetu wa nje na hawa wa kibongo wakishakuwa pamoja, sifa zao zinafanana. Kuahidiwa ni jambo jema. Sasa basi sisi tushafeli, maji akishamwagika hayazoleki. Sasa hivi haina haja kulaumu si kocha alitufelisha, si Mgunda, si Mangungu. Hapana. Sisi tuangalie tumekwaa wapi, tunarekebisha wapi. Simba mimi naweza nikaona kama mwaka jana na mwaka huu. Simba mimi naweza nikasema mwaka huu Simba tujafeli kwenye usajili. Simba tumefeli kwenye uongozi. Kuna shida.
kivipi?
Yaani kwenye, unajua kitu kimoja, kwenye maisha yoyote, hata kwenye familia, ukiwa hakuna kwenye umoja, hata kama unafanya vipi, umoja kwa umetengana. Umeelewa? Kwa hiyo Simba nachoiomba wale viongozi wetu, sababu sisi hapa tutapiga kelele, lakini tunawaomba kama kuna uchokochoko ambazo hawakuwa hawaelewani, wajaribu kuelewana ili wafanyeje, wasukume gurudumu mbele. Tunahitaji hata tufike hata tulete kombe la hata shirikisho hapa.
Shirikisho ndio hiyo ambayo mmeangukia huko.
Sasa
Una imani ya kwenda kufanya vizuri, na ili mfanye vizuri nini ambacho kinahitajika kuongezeka kwenye kikosi chenu?
narudi pale pale kwamba unaweza ukasajili wachezaji wazuri, umeelewa? Ni kama Simba alichokifanya mwaka huu, amemsajili Miquissone, amesajili wachezaji wazuri wale ambao walikuwa wamefanya vizuri mwaka jana, aliwabakisha kina Chama, kina Saido, lakini wachezaji kwa mwaka huu wametuangusha. Pia kingine ni uongozi wa juu kwamba hauko pamoja. Hivi leo hii Simba kama sisi washabiki tunaona kila na kwenda mechi Ahmed Ally ndo kiongozi, Ahmed Ally ndo kila kitu, Ahmed Ally yani ndo msemaji, Ahmed. Simuoni Mangungu yuko wapi? Sioni Twageni hata kuvaa jezi hata siku moja, yuko wapi?
Simba tunataka kipindi irudi kipindi kile kuwa na mshikamano, wachezaji wakiangalia jukwaa waone kiongozi yupo, viongozi wapo, wanamtia hamasa, bwana pambana, mechi ya leo tushinde. Lakini sasa unakuta akienda mkoani Ahmed Ally, akienda Mtwara Ahmed Ally, akienda Zanzibar Ahmed Ally. Wanamchosha ndugu yangu, huyu anafanya kazi kubwa. Sisi hatuna ugomvi na Ahmed Ally, lakini Simba kama viongozi wasiposhikana kwa pamoja, hata msimu ujao Yanga atachukua ubingwa vile vile.
Pole sana, unaonyesha umeumia sana.
Mimi nimeumia kwa sababu sisi tumekosa ubingwa. Ubingwa mwaka huu tumewachia Yanga sisi. Yaani ubingwa tuseme Kuna mechi unaona kabisa hii hapa mechi hapa ya kushinda.
Umewachia kivipi?
Unashangaa Simba magoli 100 unashinda goli moja. Mchezaji anafika kwenye box, funga basi. Umeelewa? Sasa ndio maana nimekwambia kwamba shida ya ujuu unapokuwa
Hapa wakati huo pale uwanjani ndani ya dakika 90 kiongozi anakuwepo pale.
Ndio maana unarudi pale pale dada, kwamba hivi mnapokuwa mko kwenye jambo moja, mnatafuta kitu kimoja, kwamba sisi tunataka hiki, tunataka pointi 3, tunataka sisi ubingwa. Kipindi cha Mo, kipindi kile Simba tunachukua ubingwa mkoani, Mo alikuwa anatoa pesa kila mechi kwamba wachezaji mechi hii na waahidi mkishinda pesa fulani hii hapa. Umeelewa? Sisi Simba tulikuwa tunazunguka hadi mikoani kule tunaona wachezaji wanaahidiwa pesa. Lakini sasa hivi inafika stage mpaka mwaka jana Simba tufika mpaka mwaka jana tunacheza na Azam, wachezaji wanadaiwa mshahara, wachezaji wanadaiwa posho.
Bwana pole.
Haya bwana.